Kila kijiji kiwe na kitabu cha kumbukumbu ya upandaji wa miti, rejista ya upandaji wa miti, kinachoonyesha ni miti mingapi imepandwa na kundi fulani, mtu binafsi au taasisi, na miti mingapi inaendelea vizuri na ni mingapi imekufa. Kwa hiyo nasema miti hii tuiangalie, tukishaipanda tusiache tukaondoka, na wakati bado inakuwa, au tuifanyie ulinzi wa aina fulani ili mifugo wasiile wakati inakuwa. Sawa sawa, ndugu zangu.
Sawa sawa.
Ndugu wananchi, pamoja na maagizo yangu hayo, nichukue wasaa huu kuzindua kampeni kabambe ya upandaji miti mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Moja, kampeni ya upandaji miti milioni 1.5 kila halmashauri ya mji na wilaya. Mbili, kampeni ya upandaji miche 5,000 ya miti kuzunguka ziwa Babati katika mashule itakayowezeshwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Miss Jango International. Miss Jango International. Wewe unaweza kupanda miti wewe? Eh? Angalia kama uwezi asije yakakukuta. Umeshapanda miti zaidi ya 5,000. Umdhania isiye kumbe ndiye. Ah, njoo mama. Mimi kila leo kila nikipata kisa cha kukuita na kuita. Hebu piga picha. Mama huyu anasema wameshapanda miti zaidi ya 5,000. Sasa nikipiga naye picha kuna tatizo. Kuna umbea. Kapanda miti 5,000, wewe umepanda mingapi? Sasa mimi nisipopiga picha na wewe umepanda mmoja tu leo. Mimi wakati mwingine wambea wananikera. Mama, Mungu ubarikiwe sana. Miti 5,000. Basi Mungu akubariki sana.
Amen.
Unaitwa nani?
Doreen.
Ah, ngoja utaniambia baadaye. Ubarikiwe sana.
Amen.
Hapa kuna watu watasikia. Kwa hiyo nirudie kwamba kampeni ya upandaji miti 5,000 ya miti kuzunguka ziwa Babati katika mashule itakayoongozwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Miss Jango International. Tatu, kampeni ya kupanda miti 500,000 katika halmashauri ya wilaya ya Babati na halmashauri ya wilaya ya Mbulu itakayowezeshwa na taasisi ya Mviwama, mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Manyara, kupitia mradi wa Forest Farm Facility FFF unaofadhiliwa na shirika la kilimo duniani FAO. Nne, kampeni ya upandaji miti 17,200 katika barabara zote zinazosimamiwa na TANROADS katika mkoa. Kampeni hii inasimamiwa na wakala wa TANROADS. Nimeshaonana nao hapa, tulikuwa tunaongelea miti. Kwa maoni yangu, kwa mtazamo wangu, wale wa kike TANROADS walikuwa wananielewa, wale wa kiume walikuja kusafisha nyota, lakini tumeelewana, wote walikuwa hapa. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, naomba kutamka rasmi kuwa shughuli ya uzinduzi wa miti, kampeni ya upandaji miti katika mkoa wa Manyara kwa mwaka 2023 imezinduliwa rasmi. Mazingira yangu, nchi yangu, naipenda daima.
Mazingira katika mji wetu wa Babati sio mabaya. Sasa sisi kama Mati Super Brands Limited tumekuwa na programs nyingi za kurudisha kwenye jamii sehemu ya faida ambayo tunapata. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunarudisha tena kidogo kwenye faida ambayo tunapata kwenye jamii. Miss Jango International wakiwakilishwa na ndugu Sam walifika ofisini kwangu na proposal zao mara nyingi za kusponsor mambo ya mamisi, na tumekuwa tukishirikiana nao mara nyingi ku create awareness. Lakini tangu Samuel amekuwa balozi wa mazingira kwenye ofisi ya makamu wa rais, tumekuwa pia tukishirikiana naye kwa karibu katika kampeni zake sehemu nyingi. Manyara au wilaya yetu ya Babati wamekuwa na kampeni nyingi za kimazingira, lakini sisi tuliona sehemu ambayo tulipaswa na sisi kuchangia ni ku create awareness au kufanya watu wafahamu kwamba kuna kampeni za namna hii zinaendelea. Nadhani umesikia kwenye hotuba zilizosomwa hapa, pesa ni nyingi zinatoka na tunajua kuna kampeni nyingi za kupanda miti, Inaendelea katika mkoa wetu, kwenye milima, sehemu mbalimbali ya vyanzo vya maji, lakini sisi kama wananchi au wafanyabiashara hatufahamu wala hatuna taarifa hizo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kwa tukio ya hili la siku ya leo, tutangaze wazi kwamba tunahitaji kurescue ziwa letu la Babati. Kwa wale tuliopata bahati tukiwa wadogo, mimi nakumbuka tangu nikiwa mdogo nilikuwa nikipita hapa Babati na nilikuwa nikifurahia sana kutembelea ziwa kipindi hicho, na ziwa halikuwa katika hali hii ambayo tuko nayo leo, na kwa mazingira yaliyopo katika ziwa letu yanahitaji seriousness ya serikali kuweza kurescue. Wananchi kama wananchi, kwa hali iliyopo sasa hivi wanaweza wasiwezi. Sisi tunaweza kupanda miti, kutunza mazingira, kufanya nini, lakini uvamizi wa magugu maji uliotokea ziwani unahitaji utashi wa serikali kabisa kuweza kurescue. Otherwise ndani ya miaka 10 inayokuja hili ziwa linaweza kaa halipo kabisa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, upandaji wa miti katika mkoa wa Manyara ili kuongeza uoto wa asili, kuna malengo ambayo yametolewa na serikali kuu kwa kila halmashauri kupanda miti 1.5 milioni, na katika mkoa wetu kwa mwaka 2020 2021 jumla ya miti 6,137,000 ilipandwa, ambayo tulikuwa tumefanikiwa kwa asilimia 58.4, kwa sababu jumla inatakiwa tupande miti 10,500,000. Kwa hiyo miti milioni 6.13 ilikuwa ni asilimia 58 ya mafanikio. Lakini katika mwaka 21/22 jumla ya miti 8,150,000 ilipandwa, ambayo ni sawasawa na asilimia 73.8 ya lengo. Kwa mwaka huu sasa ndo kampeni hizi unazozindua leo, tunategemea mwaka huu kwa kweli tutafikia lengo, kwa sababu maandalizi ni makubwa na kila wilaya ukiwauliza wamejipanga vizuri baada ya kampeni yako kupanda miti ili kuweza kufanikisha hilo lengo la miti 1,500,000.